Ni siku nyingine tena mtazamaji wa kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu, na kukaribisha katika kutazama yale ambayo hii leo tumekuandalia. Yako mengi sana na hakika pia utapata shuhuda ya kutosha hapa. Somo zuri utalipata kutoka hapa katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, naitwa Freedom Dickson Leoko. Utakuwepo nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Grace. Kumbuka bidhaa za Grace unazipata popote pale ulipo kwa bei nafuu kweli kweli. Jipatie bidhaa hizi ambazo zimetapakaa nchi nzima, bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa asili 100%. Na nikukumbushe pia hii leo tunaruka moja kwa moja kutoka hapa katika ofisi ya Grace, ambapo siku zote tumekuwa tukikuelekeza wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki cha Grace. Kumbuka ni Segerea Mwisho. Segerea Mwisho hapa, ukifika kwenye kituo cha daladala Segerea Mwisho, geti ambapo magari yanatokea, ukitazama mbele moja kwa moja utaona kuna jengo kubwa, ghorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi ya Grace inapatikana hapa. Ofisi iko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, siku 7 za wiki, yani Jumatatu mpaka Jumatatu. Fika hapa, bidhaa zote za Grace utazipata, lakini pia na maelezo mazuri kabisa kuhusiana na bidhaa hizi utayapata kutoka kwa yule mhudumu ambaye utamkuta yuko hapa. Lakini nikumbushe, kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukapata kwa jina la Grace Vipodozi kwenye Facebook, kwenye Instagram pamoja na YouTube. Na kwenye Instagram pia unaweza kupata kwa jina la official_grace_products. Zoa Zoa is the way to go. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi, kirejea hapa basi moja kwa moja takuja kujua siku hii ya leo kwenye kipindi cha Grace na Asili Yangu kuna nini.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Hao ni wadhamini wa kipindi hiki cha Grace, ni Grace Products Limited, bidhaa ambazo nimekujuza kwamba zinapatikana popote pale ulipo na unazipata kwa bei nafuu sana sana sana. Karibu sana kwa wewe ambaye unajiunga nasi hivi sasa. Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Naitwa Freedom Dickson Leoko. Karibu na moja kwa moja nikuunganishe na yule ambaye hii leo atakuwepo hapa studio kwa ajili ya kutuambia kinaga ubaga kwa jinsi gani ambavyo bidhaa za Grace zimemsaidia kweli kweli. Mwanadada mrembo niko naye hii leo katika dakika hizi takriban 30 tutakuwepo naye tukizungumza hapa kuhusiana na bidhaa hizi za Grace. Mambo mzima?
Poa, nzima, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Unaitwa nani Mtanzania kufahamu, unatokea wapi pia afahamu kidogo kuhusiana na wewe.
Kwa majina naitwa Fausta Hezroni, natokea Gongo la Mboto,
Dar es Salaam, Gongo la Mboto.
Dar es Salaam. Yes.
Sawa. Karibu sana katika studio za katika ofisi za Grace. Mara yako ya ngapi kufika hapa?
Ni mara ya tatu sasa hivi.
Mara ya tatu. Okay, bila shaka kwa yule ambaye anatutazama pia anataka kufahamu mengi sana kutoka kwako. Fausta.
Yes.
Okay. Hem, tuambie kwa jinsi gani ambavyo bidhaa za Grace labda Ulianza kuzifahamu, umezifahamu vipi au kuna kipi hasa bidhaa za Grace ambacho zimekutendea ukasema bila shaka ufike kwa ajili ya kumweleza huyu mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Ndiyo.
Nimeweza kuzifahamu bidhaa za Grace baada ya kutumia cream, nilitumia losheni kali ambazo zimeniathiri kwenye ngozi yangu, hasa usoni. Niliharibika sana uso wangu. Nilikuwa nimetokewa na miwani huku na pia nilikuwa na weusi. Yaani kiasi kwamba nilikuwa nikitembea ni nakosa uhuru kama msichana.
Ndiyo.
Kwa sababu kila ukitembea mtu anakushangaa, jamani, umekuwaje, imekuwaje?
Imekuwaje?
Mbona ulikuwa tu uko vizuri? Hii ilikuwa inaniumiza sana kwa upande wangu.
Na hiyo lotion ulitumia kwa muda gani hiyo lotion ambayo ilikuharibu?
Nimetumia ndani ya miaka 3 sasa hivi.
Miaka 3.
Miaka 3 nimeitumia.
Okay.
Na kwa kadri unavyotumia, unavyoanza kutumia kweli inapendeza, unakuwa mzuri, unakuwa soft, na mtu mwingine anaweza akapenda akakuuliza, unatumia lotion ya gani?
Lotion gani?
Nikamwambia natumia lotion ya aina fulani. Ngoja na mimi nikanunue. Na anaenda kununua anatumia. Sasa kwa kadri nilivyokuwa nazidi kutumia, nilikuwa nazidi kung'aa. Yaani napendeza na ng'aa. Ikafika wakati sasa nimekuwa mweupe, yani ile pe kabisa.
Na wewe Fausta nikikuangalia kiuasili ni mweupe. Inawezekana ulitoka kwa mweupe ukawa mwekundu.
Yaani nilikuwa mweupe pe, yani hasa ile pe kabisa ile ndo ikanitengenezea ule wekundu na weusi. Alafu pia nilikuwa nikitembea kwenye jua, yaani macho yanakuwa yanauma hadi huku pembeni, yaani ile mionzi ya jua ikinipiga tu nafanya hivi, imradi tu nisiwe naumia.
Da. Ese.
Ilikuwa inaniumiza sana. Baada ya hapo kuona nina tatizo kama hilo, nimeungua uso kweli, nikafikiria nifanyaje ili niweze kurudisha ngozi yangu irudi kawaida, niwe natural.
Kawaida.
Nakumbuka nikaenda Kariakoo kweli. Nimeenda Kariakoo nikazunguka kwenye maduka, nikatafuta losheni, nikafika hiyo duka nikaulizia, nikawaelezea na tatizo langu. Nilipewa losheni moja. Nakumbuka losheni ni ndogo lakini waliniuzia shilingi 15,000.
Du, 15,000. Na ni ndogo kweli.
15,000.
Kwa kwamba hii lotion ya Grace ni kubwa.
Hiyo ni kubwa. Yaani hiyo ni kubwa sana. Na nikaamini kwamba kitaenda kunisaidia nitarudi kawaida.
Kawaida.
Maana aliniuliza, umetumia losheni gani mpaka umekuwa hivyo? Nikamwambia nimetumia tu losheni ila ni ya chemical, ni kali, imeniumiza. Akaambia nenda katumia hii hapa. Na sio kwamba aliniambia itakusaidia, kajaribu. Kwa hiyo na mimi nilienda kujaribu, kiukweli haikunisaidia. Baada ya hapo nikatumia aloe vera.
Aloe vera kama aloe vera.
Kama aloe vera nikawa napaka usoni asubuhi, napaka yenyewe kama yenyewe.
Kwa hiyo ni ile aloe vera yenyewe kabisa, ile ambayo unaenda kukata hivi unaanza kupakapaka yale maji yake.
Ehe, hiyo hiyo.
Okay.
Nikatumia ndani kama wiki 2 pamoja na manjano. Nikawa napaka pia usoni, lakini sikuona matokeo yoyote. Sasa siku moja nimekaa, sasa mimi naishi, nikaa nipo na mwenzangu, alikuwa hajaniona usoni nipoje. Akaniuliza, wewe usoni umefanyaje? Nikamuuliza, kwani umeniona leo? Akaambia, mbona uso umekuwa hivyo, huoni kama umeungua uso huo? Nikamwambia, kwani nimekuwaje? Uso umekuwa mwekundu, mweusi. Nikamwambia anatisha sana. Nikamwambia anatisha sana. Akaambia, utajua mwenyewe. Basi nikawa natafuta pia suluhisho pia la ngozi yangu tena, nikaendelea kutafuta. Nikachukua simu yangu nikagoogle kwenye mtandao, nikaingia YouTube.
Yeah.
Nilivyo Google mle ndo nikaja kutafuta hizi products za Grace, kwa sababu kuna kipindi fulani mimi nilikuwaga namsikiaga sikiaga tu Grace, Grace.
Lakini kipindi hicho ulikuwa uzingatii wala cha nini. Wewe uko kwenye lotion yako.
Hamna, nilikuwa naona kitu cha kawaida tu. Naona tu kitu cha kawaida tu, si inaitwa Grace.
Grace, Grace. Nikarudi tena nikasema ngoja nitafute, maana kuna kipindi, kuna wakati fulani nishamsikiaga kwamba naye aliumiaga na hizi nani losheni.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Basi nikapata ile nani nilivyo Google nasikiliza. Kuna watu ambao wapo mle wanatoa pia shuhuda zao YouTube.
Mm. YouTube sasa hivi. Mm. Mm.
Naye alikuwa na matatizo kama hayo, katumia na pia kapona.
Mm. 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 Mm.
Tena nikaamini, nikasema hapa nichukue tu hatua niende. Ndio nikaja mpaka hapa.
Mm.
Baada ya kufika hapa nilimkuta dada pale.
Mm.
Nikamwelezea, aliniona. Baada ya kuniona akanitolea vipodozi ndo kama hivi hapa.
Mm. Mm. Mm.
Nikaviangalia, akanitajia bei.
Eh.
Hasa bei yenyewe kama unavyoona 1000.
Mm. Mwanzoni wakati unakuja alikutajia bidhaa gani na bidhaa gani ambazo unaweza ukatumia, vipodozi gani na vipodozi gani kwa tatizo ambalo alikuona mwanzo?
Kwanza mwanzoni alinipa sabuni
Sabuni ya Grace, sabuni ya Zoa Zoa Honey Soap.
Zoa Zoa ya sare, akanipatia hii hapa, akanitolea pia na hii hapa,
Mhm.
na hii pamoja
Mhm.
na hii hapa.
Eh, eh.
Zote akanielekeza jinsi ya kutumia.
Mhm.
Kweli nilimsikiliza, lakini nikaondoka, nikaambia nitakuja.
Mhm. Mm. Eh, eh.
Nikaondoka moja kwa moja.
Mm.
Siku tena nikaanza tena, ikabidi nirudi tena.
Eh.
Baada ya kurudi tena ndo akanielekeza, akanieleza jinsi ya kutumia.
Eh.
Kikweli nimeenda kuzitumia hizi.
Mhm.
Jamani zimenibadilisha. Yaani nimekuwa soft kwanza, soft kabisa, yani hata zile rashes zote zimepotea.
Na yeah.
Ule weusi wekundu wote umeisha.
Na mtu akikuangalia hawezi akagundua kama uliharibika.
Hawezi akagundua kwamba niliharibika, hawezi kujua.
Mm. Mm.
Ila tu ndo kama yule anayenijua anaweza, "Hey, umetumia nini?"
Mm.
Ndo namuelekeza nimetumia hii losheni ya Grace.
Mm. Mm. Mm.
Japo hawezi kuamini kirahisi namna hiyo.
Okay. Okay, sawa. Sasa kwa yule ambaye anakutazama hivi sasa, labda alikuwa anataka kufahamu hizi bidhaa ndizo ambazo ulipewa kwa kipindi hicho ambacho ulikuja, tangu uje kwanza, tangu uanze kutumia mpaka hivi sasa umerudi katika hali yako ya kawaida, ulivyoanza kutumia hizi bidhaa za Grace ambazo ulipewa, mpaka hivi sasa una muda gani?
Kiukweli tangu nianze kutumia wakati nina lile tatizo, zimeanza kunisaidia ndani ya wiki.
Mm. Ah.
Nimeanza kuona mabadiliko. Kwanza ni hivi tu hii sabuni unavyoipaka tu hivi huku usoni.
Mm, mm, mm.
Yaani nasikia kama yaani ule utelezi fulani hivi.
Mm.
Yaani kiukweli inatoa takataka hata kama macho yangu mimi kweli nilikuwa napepesa sana.
Mm. Mm, mm.
Lakini sasa hivi yaani naangalia niko vizuri, sipepesi, yani nipo comfortable kuangalia, yaani hadi juani pia natembea vizuri kabisa, siwashwi.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm. Okay. Kwa hiyo ni wiki 3 tu.
Wiki 3 tu nimeanza kuona mabadiliko, lakini ndani ya mwezi mmoja tatizo likaisha kabisa, yaani kabisa.
Mm. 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 Kabisa. Mm. Na hata baada ya kuisha pia ukawa unaendelea kama kawaida kutumia bidhaa zile ambazo umeambiwa mwanzoni.
Baada ya kuisha nikarudi tena, kwa sababu nilipenda, nikarudi tena, nikarudi pale pale, nikaja kununua tena upya ambazo nimenunua na mpaka sasa hivi bado nazitumia na nitaendelea kutumia, kisha nitakuja kuchukua.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Sawa, mtazamaji wa Grace na Asili Yangu ambaye hivi sasa unatutazama, niko na Fausta, mwanadada kutoka hapa Dar es Salaam maeneo ya Gongo la Mboto, ambaye yeye kwa muda wa miaka 3 amekuwa akitumia losheni yenye kemikali ambayo ilimletea madhara makubwa sana, hasa katika eneo la uso ambapo alibadilika sura yake na kumletea ile miwani machoni humu kunakuwa kuna weusi, lakini pia kunakuwa kuna wekundu, lakini wakati mwingine pia ilipelekea hata macho yake kupoteza ule uangafu wake vizuri, kiasi kwamba alikuwa wakati wa jua basi pale ilikuwa inamsumbua kweli kweli. Lakini baada ya kutumia bidhaa za Grace kwa wiki 3 tu, hatimaye ameona matokeo, na matokeo hayo ndo hii leo amekuja kuyaelezea hapa. Ametumia sabuni ya Grace Zoa Zoa Honey Soap, lakini pia akatumia na facial pia polish ambayo pia imemsaidia kweli kweli. Pia akatumia na milk cream, Grace Milk Cream ambayo pia hii nayo imemsaidia na kumrejesha katika asili yake ambayo hivi sasa ukimuona anapendeza na kuvutia kweli kweli.
Fausta, umezungumza hapo kwa jinsi ambavyo umetumia hizo bidhaa za Grace. Ile lotion ambayo ulikuwa unaitumia mwanzoni ilikuharibu maeneo ya uso tu au ulikuwepo pia na kwenye sehemu zingine za mwili ambazo ulikuwa unapaka?
Kiukweli kwa mimi lotion nilikuwa naitumia iliniharibu kwenye mapaja yangu. Yaani kuna kama ile mistari.
Okay.
Mistari kwa hiyo ilikuwa inanisababishia kama kuwashwa. Na kwa inawasha kama kusuguana inakuwa inawasha sana. Lakini nashukuru baada ya kutumia hizi, yani niko imeisha kabisa, niko vizuri kabisa.
Imeisha kabisa. Na hamna miwasho kabisa, uko fresh.
Na hamna miwasho kabisa. Na nimeacha kabisa kutumia hiyo chemical lotion.
Okay. Na hiyo lotion ya mwanzoni ulikuwa unatumia, kwa sababu ile ya pili ambayo uliambia mjaribu hii ilikuwepo 15,000. Ile ya mwanzoni ilikuwa inauzwa bei gani?
Ila mwanzoni kiukweli inauzwa shilingi 12,000.
12,000. Okay.
Ambao utaitumia ile labda uchukue na kingine uchanganye, inaweza ifike 15,000 mpaka 20,000.
Okay. Okay. Na bidhaa hizi za Grace wewe umekuja mpaka umepewa ile package nzima ukaja ukawa uko fresh kabisa. Umetumia kiasi gani?
Kwa package nzima nimetumia shilingi 19,000.
19,000.
Na ndo nimepona kabisa kama hivi mnavyoniona.
Okay. Sawa. Huyo ni Fausta ambaye tuko naye hii leo katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini Grace. Tukirejea hapa tutakuwa bado tunaendelea naye hapa Fausta kwa ajili ya kuendelea kufahamu pia uzuri wa bidhaa hizi za asili za Grace. Usitoke, endelea kufuatilia kipindi hiki cha Grace.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Ni wadhamini wetu hao ni Grace Products Limited, bidhaa ambazo nimekujuza zinapatikana popote pale ulipo. Watu wengi wamekuwa wakishuhudia uzuri wa bidhaa hizi ikiwemo na Fausta ambaye niko naye hii leo katika ofisi hizi za Grace hapa Segerea Mwisho. Kwa hiyo ambaye unatutazama hivi sasa, bado hujachelewa, fanya hima, fika kwenye duka lolote lililopo karibu yako na utajipatia bidhaa zote za Grace kwa bei nafuu kweli kweli. Bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa asili, bidhaa ambazo kama ukiwa ni mrembo basi utakuwa mrembo wa kiasili, lakini ukiwa mtanashati basi utakuwa mtanashati wa kiasili kweli kweli. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unahitaji kufika katika ofisi za Grace ambaye hivi leo tunafanyia kipindi chetu hapa, basi fika pale Segerea Mwisho kwenye kituo cha daladala geti ambapo magari yanatokea. Tazama mbele utaona kuna jengo kubwa, ghorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi ya Grace inapatikana hapo. Ofisi huwa iko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, Jumatatu mpaka Jumatatu. Ukifika hapa ofisini utajipatia bidhaa nyingi kama ambavyo unaziona hapa. Utajipatia bidhaa zote za asili, utazikuta ziko hapa na utajipatia kwa bei nafuu kweli kweli. Umuhimu ni kwamba maelezo pia ya kina kwa namna gani ambavyo unaweza ukatumia bidhaa hizi, utaelezewa vile ambavyo inapaswa kuwa. Hakikisha tu unafika hapa kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, lakini kwa Mtanzania yeyote yule ambaye anatutazama hivi sasa, Changamka haraka sana, duka lililopo karibu yako utajipatia bidhaa hizi. Unaweza ukatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii, wanajulikana kwa jina la Grace Vipodozi. Wafollow kwenye Facebook, kwenye Instagram na YouTube pia, subscribe YouTube channel yao kwa jina hilo hilo la Grace Vipodozi. Huko ndipo ambapo Fausta pia alipata somo kuhusiana na tatizo lake na ikampelekea kufika hapa katika ofisi za Grace. Lakini pia kwenye Instagram unaweza ukapata kwa akaunti nyingine ya official_grace_products. Lakini pia tumekuwa tukikuelezea siku zote kuhusiana na Zoa Zoa ya meno ambayo hivi sasa ndio habari ya mjini, ipo town, unaipata kwa bei nafuu kabisa. Kunayo ya watu wazima, lakini pia kunayo ya watoto wadogo. Uzuri wa watoto wadogo ni kwamba haina fluoride ndani yake, lakini pia ni dawa ya meno ambayo inafanya mtoto wako awe na hamu ya kula. Lakini ile ya watu wazima pia pamoja na watoto itasaidia wewe kuepukana na magonjwa mbalimbali ya kinywa pamoja na meno. Kwa hiyo hakikisha unajipatia Zoa Zoa ya meno ambayo ipo hivi sasa mtaani kwako. Turudi hapa ambapo siku hii ya leo kama nilivyokuambia toka mwanzoni kwamba niko na mwanadada mrembo hapa Fausta kutoka Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Amekuja hapa katika ofisi za Grace kwa ajili ya kuelezea kile ambacho amekipata au uzuri ambao ameupata kutokana na bidhaa za Grace. Fausta, umezungumzia hapa bidhaa ambazo ulipewa mara baada ya kufika katika ofisi hizi za Grace. Kuna lotion ya garlic and honey, lakini pia kuna sabuni ya Zoa Zoa Honey Soap, kuna facial polish pia, bila kusahau kuna milk cream pamoja na serum. Kwa yule ambaye anakutazama, labda alikuwa na tatizo kama la kwako wewe na anahitaji pia kupata bidhaa zote hizi kwa ajili ya kuweza kumsaidia katika ngozi yake. Tuambie kwa wewe jinsi ambavyo ulipewa maelekezo mpaka hii leo unaonekana mrembo kweli kweli. Ulizitumiaje tumiaje? Matumizi yake yalikuwaje?
Haya, kwa mimi hapa, kwa sabuni hii hapa, jinsi ilivyopewa maelekezo,
Zoa Zoa Honey Soap.
nimeichukua kwa kuitumia kunawia uso na nawia uso kwanza. Baada ya kunawa uso, nachukua hii hapa
Facial polish.
facial polish. Hii naitumia naipaka uso mzima. Nakaa ndani ya nusu saa au lisali moja. Then naenda kunawa pia. Nikishaenda kuoga, nakuja nachukua hii hapa serum.
Serum.
Hii naipaka pia usoni pamoja na hii naichanganya milk cream zote pamoja.
Milk cream. Kwa hiyo ulikuwa unachanganya kwenye mkono
Nazipaka zote kwa pamoja.
kwa pamoja.
Na pia hii hapa naitumia kuipaka mwili mzima lotion.
Lotion ya garlic and honey. Kwa hiyo matumizi yake ndio yalikuwa hivyo. Na ulikuwa unafanya hivyo kwa mara ngapi kwa siku?
Nimefanya hivyo mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni.
Okay.
Ninapoenda kulala natumia mpaka
Okay, kwa hiyo asubuhi ile kwa mfano kama umeamka unaenda kuoga unatumia huo mchanganyiko hivyo. Lakini pia usiku ile kabla ya kwenda kulala pia ukishaoga unatumia pia mchanganyiko huo, na baada ya hapo unaenda unatulia, kesho yake tena ratiba inakuwa ni hivyo hivyo.
ndio. Ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo mara baada ya wiki tatu ukaona mabadiliko yashaanza kutokea.
Nikaona mabadiliko tayari.
Okay. Hem, niambie sasa kwa yule ambaye anakutazama hivi sasa ameshaona hizi bidhaa ambazo umezitumia na zimekuletea mabadiliko. Kwa wewe mara ya kwanza kabisa unaanza kutumia ile lotion ambayo ilikuja ikakubadilisha na ikakuletea madhara katika mwili wako hasa usoni, kuna kishawishi gani ambacho kilikufanya mpaka ukaanza kutumia?
Mimi nilitumia, nilikuwa tu napenda tu ni urembo, kwa sababu nilikuwa naona tu watu wengine wakipaka anapendeza, na mimi nachukua naenda kununua napaka, kwa sababu namuona fulani kapendeza na mimi nitapendeza. Kwa hiyo ni kishawishi ambacho kilinivutia nikawa natumia ile lotion.
Okay, kutoka kwa watu wengine ambao uliona wewe wanakuwa wamependeza kweli kweli. Sasa hapo hapo pia kuna baadhi ya wateja ambao tayari washawahi kutumia bidhaa hizi za Grace. Pale mwanzoni ambapo wanataka kuzitumia bidhaa hizi, Huwa kuna matokeo ambayo wanayapata baadaye, kwa maana kwamba kama watu walishawahi kuzoea kukuona wewe ni mweupe cheupe peu kabisa, umeng'aa vizuri, umependeza, lakini pale ambapo unaamua nataka kubadilika kutoka kwenye matumizi haya ya vipodozi viambata sumu, nataka kutumia bidhaa za Grace, huwa kuna mabadiliko huwa yanatokea pale, na wengine huwa wanaogopa kwa sababu ya hizo aibu, kwa sababu kuna matokeo ambayo wanayapata huwa sio mazuri. Kuna muda ambao ngozi inakuja inabadilika kweli kweli, mpaka kurudi kwenye hali yake ya kawaida huwa inachukua muda na inahitaji uvumilivu. Kwako wewe ilikuwaje?
Kwangu mimi kiukweli nilijikubali jinsi nilivyo, nikajikubali kwanza mwenyewe na nikajiamini, nikasema nitakuwa jasiri.
Okay.
Yaani itakavyotokea ndo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ili mradi nirudi kwenye uhalisia wangu wa kawaida, kwenye rangi yangu natural, ili niweze kuwa sawa.
Na matokeo hayo baada ya kutumia bidhaa za Grace, umesema ulipata matokeo kwa muda wa wiki 3 tu. Ulitegemea atakuwa haraka kiasi hiko?
Kiukweli hapana, sikutegemea kwa sababu unajua mtu akishaungua ngozi yake anakosa ile imani kwamba atakuja kurudi kwenye uhalisia wake.
Sia wake.
Ni kitu kigumu sana. Yaani ni kitu kigumu sana. Yaani kurudi kabisa hivi kawaida ni kitu kigumu sana. Yaani inatumia ni muda mrefu, inaweza ipite miaka kwa sababu pia ninaona wengi ambao matatizo kama hayo. Anaweza kaa kaacha lakini bado ana zile lashes bado zipo.
Shida. Sawa. Fausta huyo. Na pia tunapokwenda kumaliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, kwa yule ambaye anakutazama hivi sasa anataka afahamu au asikie kitu chochote kutoka kwako kuhusiana na matumizi ya bidhaa za asili kama hizi za Grace, unawaambia nini? Lakini pia kwa wale ambao mpaka hivi sasa bado hawajashtuka, unaweza ukawaambia nini hasa kuhusiana na uzuri wa bidhaa hizi za Grace?
Mimi ninawaambia kwamba kama ambao wanatumia hizo chemical kali ambazo zinaumiza ngozi, kiukweli kama imemuumiza aachane nayo, aje kwenye kampuni ya product Grace Zoa Zoa, itamsaidia na atabaki na ngozi yake nzuri.
Nakushukuru sana kwa kuwa nasi kwa wakati wote huo katika kipindi hiki cha Grace. Naitwa Freedom Dickson Leoko kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited Dr. Elizabeth Kilili. Siku hii ya leo nimekuendeshea kipindi hiki. Basi endelea kutumia bidhaa za asili za Grace ambazo ziko hivi sasa mtaani kwako, kwenye mitandao ya kijamii wafuate kwa jina la Grace Vipodozi, kwenye Instagram kule kwa jina la official_grace_products. Zoa Zoa is the way to go.